Baada Zvi Aharon kurejea Tel Aviv, makao makuu ya Mossad, akitokea Buenos Aires, moja kwa moja kikafanyika kikao kati yake na maafisa wengine kadhaa wa Mossad, wakiongozwa na mkurugenzi Isa Harel. Zvi akawasilisha intelijensia ambayo alikuwa amekusanya jijini Buenos Aires kuhusu mshukiwa wao Ricardo Klement pamoja na familia yake. Akawasilisha na picha ambazo alikuwa amewapiga Ricardo Klement na familia yake. Isa Harel akatoa jukumu kwa wachambuzi wa intelijensia kujaribu kutazama picha hizo zilizowasilishwa na Zvi kama zinaendana na picha za Adolf Eichmann ambazo wako nazo. Kwa hiyo kwa muda wa karibia wiki nzima wataalamu wa kusoma picha wa Mossad walikuwa wanahangaika kweli kweli kuchambua picha zote nukta kwa nukta. Picha ambazo zimeletwa na Zvi pamoja na picha za Adolf Eichmann ambazo walikuwa nazo. Baada ya hiyo wiki moja wataalamu hao wakarejea kwa Isa Harel na matokeo ya utafiti wao. Kwenye uchambuzi wao wa picha ambazo zilipigwa na Zvi, kulinganisha na picha ambazo wanazo masijala za toka kwenye kabrasha za Nazi, ambazo zilizoporwa wakati wa kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia, kitu pekee ambacho wataalamu hawa waliweza kuweka mfanano ni mjongeo wa sikio kati ya picha za Adolf Eichmann wa chama cha Nazi na mwonekano wa sikio la Ricardo Klement kwenye picha zilizopigwa na jasusi Zvi Aharon. Makundi mawili yote haya ya hizi picha yalikuwa na kasoro na changamoto. Yaani picha toka kabrasha za Nazi na picha zilizopigwa za Zvi. Tukianza na picha za Adolf Eichmann, picha hizi muhimu kufahamu kwamba hazikupigwa na Mossad, bali zilikuwa ni picha ambazo zilikutwa kwenye makabrasha ya chama cha Nazi mara baada ya utawala wa Nazi kudondoka, ambapo ilikuwa ni mwishoni mwa vita vikuu vya pili vya dunia. Kwa hiyo picha hizi nyingi zilikuwa kuukuu na hazikuwa za rangi. Picha za Ricardo Klement ambazo zilipigwa na Shushushu Zvi Aharon, japo zilikuwa mpya na zenye hali nzuri zaidi, lakini nazo hazikuwa na resolution ya kuridhisha sana kutokana na kupigwa kwa siri kwa kuibia ibia. Kwa hiyo kazi hii ya kufanya mlinganisho ilikuwa nzito kweli kweli. Na ndiyo sababu kwa nini wataalamu wa uchambuzi waliambulia kuweza kulinganisha mjengeko wa sikio pekee. Japo haikuwa confirmation ya moja kwa moja kwamba huyu mtu Ricardo Klement ndiyo Adolf Eichmann. Lakini dalili hii moja ilikuwa inatia moyo kuweza kuendelea kufanya uchunguzi. Wakiwa bado wanaendelea kutafakari nini kifanyike kuendelea mbele na uchunguzi huu, wakapokea taarifa kwamba baba yake Adolf Eichmann ambaye alikuwa anaishi nchini Uswisi amefariki. Taarifa hii walikuwa wameipata kutoka kwa mtu anaitwa Simon Wiesenthal. Huyo Simon alikuwa anaongoza kikundi cha Wayahudi ambao ni raia wa kawaida tu. Lakini walikuwa wamejikita kuwasaka wahalifu wa Nazi kwenye kila kona ya dunia. Yani kwamba wanakikundi hawa walikuwa ni raia wa kawaida tu. Lakini kutokana na madhira ambayo Wayahudi walikuwa wameyapata chini ya mkono wa Hitler, walikuwa wamejipa jukumu la kuendesha shughuli za kuwafichua maafisa wastaafu wa Nazi ambao walikuwa wamejificha sehemu mbalimbali duniani. Raia hawa wa Kiyahudi walikuwa wanafanya hivi ili kupunguza mzigo kwa vyombo vya intelijensia vya Israel, ambao kwa muda huo walikuwa wanashughulika na tishio kubwa zaidi kwa wakati huo, ambao ni mzozo wao na nchi za Kiarabu ambao baadaye ulipelekea kuibuka kwa vita. Sasa hawa Wayahudi waliokuwa kwa kujitolea wanafanya shughuli hiyo ya kuchunguza maafisa wastaafu wa Nazi. Kwa muda mrefu sana walikuwa wanawafanyia surveillance familia nzima ya Adolf Eichmann, aliyokuwa ameiacha Ujerumani, Uswizi na Austria. Ndiko kwenye hizi shughuli za surveillance wakagundua kuhusu kifo cha baba yake Adolf Eichmann. Ndipo wakawashirikisha Mossad hii intelijensia yao. Intelijensia hii ilikuwa imekuja kwa kipindi muafaka kabisa. Mossad walikuwa nafahamu wanafamilia wote wa Eichmann. Na kutokana na picha za zamani walizonazo, walikuwa nafahamu kwamba kaka yake Adolf Anayeitwa Otto alikuwa anafanana sana na Adolf Eichmann wanayemtafuta. Kwa hiyo mkurugenzi wa Mossad, Isser Harel, akapata wazo. Kwa kuwa picha za Adolf Eichmann walizonazo ni za zamani, na hivyo hawana uhakika wa 100% wa muonekano wake wa sasa, na hivyo kupelekea kushindwa kufanya uamuzi wa moja kwa moja kama Ricardo Klement ndiyo Adolf Eichmann. Wakapata wazo kwamba wanaweza kutumia msiba huu wa familia ya Eichmann kutegua kitendawili. Basi ni kwa namna gani? Kwa picha za zamani zilikuwa zinaonyesha kwamba Otto na Adolf wana mfanano mkubwa sana tangu wakiwa watoto mpaka ujanani. Hivyo wanaweza kutumia mwonekano wa sasa wa Otto kufanya makisio ya age progression ya mwonekano wa sasa wa Adolf Eichmann. Yaani kwamba kwa kuwa Adolf na Otto wana mfanano mkubwa tangu utotoni mpaka ujanani, hivyo ni sahihi kusema kwamba ndugu hawa wataendelea kufanana mpaka wakiwa kwenye umri wa utu uzima kuelekea uzee. Kama tu Adolf Eichmann hajafanya upasuaji wa kubadili sura. Hili lilikuwa wazo mujarabu kabisa. Kama wanaweza kupenyeza mashushushu kwenye msiba baba yake Adolf Eichmann basi na kupata picha za Otto, wanaweza kufanya mlinganisho wa picha hizo za Otto na picha walizoletewa na Zvi za Ricardo Klement. Na kama picha hizo zikifanana basi watakuwa wamefanikiwa kumpata moja ya binadamu ambaye wamekuwa wakimsaka kwa miaka mingi sana, na hatimaye waweze kufanikisha mkakati ambao waziri mkuu wa Israeli David Ben Gurion alikuwa nao. Msiba ukawadia. Familia ya Eichmann wakakusanyika nyumbani kwa mama yao nchini Uswizi ambako msiba ulikuwa. Mossad wakapenyeza mashushushu wao. Namna ambavyo walipenyeza mashushushu wao walitumia mbinu ambayo inaweza kukufanya ucheke. Lakini ni yenye kuakisi namna gani wenzetu wamepiga hatua ya mbali sana ya weledi kwenye nyanja za ujasusi. Mossad walitumia wazee vikongwe ambao walikuwa ni mashushushu wa staff wa Mossad. Wazee hawa walijifanya wametokea Austria ambako baba yake Adolf alifanya kazi kwa miaka mingi sana kwenye kampuni inayoitwa Linz Tramway, ambayo inajihusisha na masuala ya umeme. Hivyo vikongwe hawa walijitambulisha kama maswahiba ambao walifanya kazi pamoja na mzee Eichmann wakiwa huko Austria kwenye hiyo kampuni ya umeme. Wakakaribishwa kujumuika na waombolezaji wengine. Lakini wazee kwenye makoti yao na mikoba yao, kwa ndani walikuwa wameficha kamera ndogo na wakitumia fursa hiyo kufotoa picha waombolezaji. Mazishi yakafanyika, ndugu akatawanyika na wale mashushushu wa Mossad wakarejea Tel Aviv kuwasilisha picha ambazo walizipiga. Kikao kikafanyika tena kati ya wataalamu wa uchambuzi wa picha wa Mossad na mkurugenzi wa Mossad Isser Harel. Picha za wanafamilia wote wa Eichmann zikalinganishwa na picha alizopigwa Ricardo Klement yule wa Buenos Aires. Walipofikia zamu ya kulinganisha picha za Otto na picha za Ricardo, ilikuwa ni kana kwamba ulikuwa unaangalia picha za mtu mmoja au unaangalia picha za watu mapacha. Otto na Ricardo walikuwa wanafanana haswa. Uso, mjengeko mwili, expressions za sura. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba Ricardo Klement ambaye walikuwa wanamchunguza nchini Argentina alikuwa ndiye Adolf Eichmann ambaye walikuwa wanamsaka kwa zaidi ya miaka 20. Na hivyo inamaanisha kwamba Eichmann hakuwa amefanya upasuaji wa kubadili muonekano wa sura kama ambavyo walikuwa wanahofia. Maana yake ni kwamba sasa Mossad walikuwa wamepata uthibitisho waliokuwa wanauhitaji. Ricardo Klement ndiyo Adolf Eichmann. Isser Harel akafikisha taarifa hii adhimu kwa waziri mkuu David Ben Gurion kwamba wamenasa maficho ya Adolf Eichmann ambaye wamekuwa wanamtafuta kwa zaidi ya miaka 20. Hii ilikuwa moja ya habari njema zaidi Ben Gurion kuwahi kuipata kwenye kipindi chote cha uongozi wake. Nilisema kwamba Ben Gurion alikuwa na mkakati wa jambo fulani alilotaka kulifanya ili kuipaisha Israeli kimataifa.
Lakini ili afanikiwe alikuwa anahitaji afisa ngazi za juu kabisa mstaafu wa iliyokuwa chama cha Nazi. Sasa umempata Eichmann, je, wafanye nini? Nilisema kwenye kipindi hiki mahusiano ya Israeli na Argentina yalikuwa yamezorota kabisa. Na Argentina ilikuwa inaongozwa na dikteta Jenerali Eugenio Aramburu. Jenerali Aramburu alikuwa akigundua kuna afisa mstaafu wa Nazi nchini mwake, basi alikuwa anamficha na kumpa ulinzi wa jeshi. Kwa hiyo Israel walikuwa hawawezi kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi vya Argentina wamkamate Ricardo Klement, ambaye sasa wamegundua kuwa mtu huyo ni Adolf Eichmann. Kwa hivyo swala pekee ambalo anaweza kulifanya ni wao kumkamata Ricardo kwa mikono yao. Lakini wanamkamataje? Kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo zilikuwa zinafanya swala la kumkamata lisiwezekane. Moja. Israel na Argentina hawakuwa na ushirikiano wa kijeshi, kwa hiyo walikuwa hawawezi kuingiza majasusi ndani ya ardhi ya Argentina. Pili, hata wangeweza kuingiza kinyemela majasusi ndani ya ardhi ya Argentina, majasusi hao kufanya shughuli za kijasusi ndani ya jiji la Buenos Aires ilikuwa ni hatari kubwa sana. Kipindi hicho Argentina ilikuwa imetawaliwa na matukio ya mapinduzi ya serikali. Maana hata huyu Jenerali Aramburu alikuwa ameingia madarakani baada ya kumpindua Jenerali Juan Peron. Kwa hiyo yeyote ambaye alikuwa anashika madaraka alikuwa anakuwa makini mno, ili asitoe mwanya wa wabaya wake kumpindua. Kwa hiyo kwenye miji mikubwa kama Buenos Aires, muda wote mtaani kila kona kuna wanajeshi wakifanya doria. Ukitembea barabarani kila baada ya umbali mfupi tu, kuna kuwa na military checkpoint kwa ajili ya ukaguzi. Kwa kifupi, Buenos Aires haikuwa sehemu salama hata kidogo kufanya shughuli za kijeshi. Na kama wangeingizwa majasusi nchini Argentina, halafu majasusi hao wakamatwe, kwanza maafisa wao hao wangehukumiwa kifo au jela maisha. Na wangeongeza mpasuko wa kidiplomasia kati ya Israeli na Argentina. Tatu, hata kama wangeliweza kuruka kiunzi namba 1 na namba 2, na wangefanikiwa kumkamata Ricardo Klement bila watu kujua, je, ni namna gani watamsafirisha nje ya Argentina? Haiwezekani. Kwa kifupi, hakukuwa na namna ambayo wangeweza kufanikisha jambo hili bila kuwahusisha Argentina. Na ubaya ni kwamba hawawezi kuwahusisha Argentina. Maana wakiwataarifu kwamba kuna afisa wa ngazi ya juu wa Nazi ndani ya jiji la Buenos Aires, operation yote inakuwa imefeli kuanzia hapo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.